Kwingineko, wakazi wa kitongoji cha Lukhokhwe katika eneo bunge la Tongaren wametamaushwa na kifo cha aliyekuwa mkuu wa shule ya kibinafsi ya Precious Saints Academy iliyoko Kimilili. Mwalimu huyo alipatikana amezirai shambani mwake muda mfupi tu baada ya matokeo ya mtihani wa KCPE ya mwaka uliopita. Eliud Mwambu aliyekuwa na umri wa miaka 44 alifariki punde tu baada ya kufikishwa katika hospitali ya Cherangany. Baadhi walidai kuwa mwalimu huyo alijitoa uhai baada ya baraza la mtihani nchini KNEC kufutilia mbali matokeo katika somo la Kiswahili na Kiingereza.
What has caused all this mess is the results were not on our side, and the director decided to follow up from the KNEC to find out what had happened. So in the process, we realized the director is no more. Alikuwa amekufa, lakini hatukujua the cause. Even as we are talking now, we have not ascertained exactly what happened.